Yesu mzuri, nimeona Janga Records, JG Down, down. Nimekupata Yesu, nimebadilika, sitamani rudi nilikotoka. Niliteswa na shetani, kubeba mizigo lana, kukataliwa na ndugu jamaa na rafiki, yeah. Alinitesa eti kuchukua vyote.
Nikupe hatua ya kwanza kabisa ambayo Bartimayo aliifanya kwenye maisha yake. Namba moja, alijua anayepita ni nani. Alijua ya kwamba ni nani anayepita kwenye njia ile. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamwambia ya kwamba ni Yesu mwana wa Mungu anapita. Tena walimtaja vizuri, wakasema ni Yesu wa Nazareti anapita. Bartimayo akasema, kama ni Yesu anapita katika kelele hizi, ninajua ya kwamba huyu ni Yesu, huyu sio mjomba wangu, huyu sio shangazi yangu, huyu ni Yesu wa Nazareti ya ambaye alipokuwa Nazareti aliwahi kutangaza. Biblia inasema Yesu akaingia Nazareti katika Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, akaenda Nazareti alikozaliwa. Alipoingia Nazareti alikozaliwa, akaingia kwenye hekalu. Biblia inasema akafungua chuo cha Isaya, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta niwatangazie masikini.
Mimi upendi kama mimi. Mimi napenda yani direct kuongea imeisha.
Kwa hiyo tunaweza turudi.
Tunaenda kupeleka
Turudi. Ni hapo tu mbele kwenye magodoro.
JG Down, down. Nimekupata Yesu, nimebadilika, sitamani rudi nilikotoka. Niliteswa na shetani, kubeba mizigo lana, kukataliwa na ndugu jamaa na rafiki, yeah. Alinitesa eti kuchukua vyote ulivyonipa Bwana. Aliona furaha, aliona amefaidi sana.
Jamani, pombe. Pombe nzuri. Ula la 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 la. Maisha haya. Se. Maisha haya. Se.
Wache pombe zitakuua. Wache pombe zitakuua.
Mchungaji, na mambo mengi yananisumbua kichwa.
Wache pombe zitakuua.
Sumbua sana.
Wache pombe zitakuua. Wache pombe zitakuua.
Mchungaji, na mambo mengi yananisumbua kichwa.
Wache pombe zitakuua.
Sumbua sana.
Ndio maana umesoma hata kazi hupati.
Hebu niombee sana mchungaji.
Ngoja nitakuja kesho nitakuombea.
Ni kweli ile Neno limeniingia. Yaani kwa itabidi niache kwa sababu pombe zinanitesa sana.
Jamani, Yesu mzuri, nimeona. Janga Records, JG Down, down. Nimekupata Yesu, nimebadilika, sitamani rudi nilikotoka. Niliteswa na shetani, kubeba mizigo lana, kukataliwa na ndugu jamaa na rafiki, yeah. Alinitesa eti kuchukua vyote ulivyonipa Bwana. Aliona furaha, aliona amefaidi sana, kumbe Bwana ananitegemea, ninamtegemea. Hey, hey, hey. Kumbe Bwana ananitegemea, ninamtegemea. Kumbe Bwana ananitegemea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua mimi ni mtumishi, nimeokoka na mpenda Yesu.
Mhm. Mhm.
Bwana, nimeokokea kanisa la TAG pale.
Mm.
Nasikia eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sasa ninazunguka mitaani kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu.
Mm.
Unasikia eh? Kwa hiyo kama uko tayari uniambie kunisikiliza.
Mm. Nipo tayari.
Na Mungu akubariki sana kwa hilo jambo, umefanya vizuri. Sasa tutasoma kitabu cha Yohana sura ya 3. Unasikia eh? Ule mstari wa 16. Toka! Toka! Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutoa shetani. Asante Mungu katika jina la Yesu.
Kumbe Bwana ananitegemea, ninamtegemea. Kumbe Bwana ananitegemea, ninamtegemea.
Sasa Bwana nimetambua neno moja na hili linanistahili, linanifaa, na ni nguzo yangu, tumaini langu maishani mwangu, tumaini langu wewe, msaada wangu ni wewe, we ni mwamba wangu, siyotikisika maishani mwangu. Japopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Bwana wangu tanikomboa, Bwana wangu taniinua. Japopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Bwana wangu tanikomboa, Bwana wangu taniinua. Kumbe Bwana